Mtu anakuambia mimi nashangaa nimetumiwa message hapa ni confirm bili yangu, sijamuona hata amepitia wapi kusoma, kwa sababu mita iko ndani ya geti. Sasa sijui kasomea wapi. Wasomaji mita lazima muwe na mahusiano na huko mnakopita. Hakikisha unasoma na yeye awepo, aridhie, muonyeshe pale, mama unaona hii, baba unaona hii, wewe kijana uliachiwa nyumba unaona hii, soma hapa. Umsome aelewe. Nenda kaendelee na taratibu zinazofuata. Hii inapelekea wimbi la kutuchafua wizara, tunabili bambikizi, na ni wimbo kwenye hii nchi yote, maeneo mengi, hadi kwenye majumba ya viongozi ni kero. Nyumba ya kawaida ya familia unampelekea mtu bili ya 150,000, ana mashine gani huyu mtu? Matumizi ya kawaida ya familia unampelekea 200,000, kwa matumizi yapi? Wewe msomaji mita, kama ulifika kwenye hiyo nyumba ukaona kuna mazingira yanao kweli yanapelekea bili ya aina hiyo, mueleweshe yule unayesoma naye pale. Akishaelewa kwamba mama, naona kulikuwa na ujenzi pale na mimi nimetumia maji, atakuelewa. Tuache ubabe, tuache kauli ambazo hazina ushirikiano, tuache kauli ambazo hazitusaidii, hazitujengi wizara yetu. Wasoma mita, kuweni makini sana. Mtu mpelekee bili inayostahili. Hatuna sababu ya kumbambikizia mtu bili. Tumekuwa na tatizo kubwa la upotevu wa maji. Mheshimiwa Waziri ameliongelea mara nyingi sana water revenue. Kwa nini tunaruhusu hii water revenue? Inasababishwa na factors nyingi ambazo ninyi naamini mnazifahamu wote. Tuzifanyie kazi zote, sio tu mabomba chakavu yatakayotusababishia water revenue. Bado tuna watu ambao hawana uaminifu. Kuna watu kwenye maeneo ya biashara, wafyatua matofali, mahotelini, bado wanaiba maji. Jana usiku nimepata kesi moja ya Iwambi. Mimi naishi Iwambi, maeneo yale ya karibu pale na kwangu, kuna mtu analima nyanya. Kwa hiyo mteja mmoja akawa analalamika mara kwa mara, ananifuata inbox, mheshimiwa, hapo kwako kuna maji? Kwa sababu ni jirani yangu. Na mimi maji ninayo. Basi wanakuogopa wewe sababu naibu waziri, mimi sina maji leo wiki. Nikawa sielewi. Mara kadhaa nimekuwa nikimshirikisha Neema. Lakini jana usiku yule mteja ananiambia, leo nimetrace lile bomba, alafu nimetoka saa 4 usiku natembea, nikaona kivuli cha mtu, alafu nasikia maji yanamwagika. Nikaona nimfuate, amekimbia. Nafika pale ni mpira, yani mtu ka disconnect ile line ya yule mteja, kachomeka mpira wake, anamwagilia nyanya. Kwa hiyo yeye kila usiku kazi yake ni kumwagilia nyanya lile eneo lake. Kwa hiyo mtu kama yule, ina maana mteja kwanza ata raise malalamiko, yule mteja atakuwa anapata malalamiko, tunashindwa kujua hiyo fault iko wapi. Lakini vile vile tayari hapo tumeshakuwa na water revenue kwa sababu ya huyu mtu ambaye sio mwaminifu. Sasa kuna matendo mengi sana ya wezi wa maji. Kitengo husika, hakikisheni mnatoka, fanyeni survey za kutosha, kuweni na ushirikiano mzuri na wananchi huko nje. Kuna watu wema wa kutoa taarifa. Tukiweza kufanya hivyo, tutapunguza hili tatizo la upotevu wa maji ambayo tunazalisha lakini hatujui yametumika wapi.